Samahani kaka, naomba kwenda msalani kidogo.
Okay, sawa sawa.
The Right Wife. The Right Wife. Kuna muda nawaza nifate ushauri wa mama, ila nikifikiri matendo yake nami hata ndani hata kidogo, maana yeye anakesha kwa vilabu, anakunywa pombe, tena yeye wala hajali hata marafiki anapita nao, yeah. Anajivisha ngozi ya kondoo, kumbe ndani mbwa mwitu. Hana mapenzi ya kweli, anapenda kitu. Huyu ama yule, huyu ama yule, eh.
Kaka, sasa tunaweza enda nyumbani.
The Right Wife. Kuna muda nawaza nifate.
Oya, washikaji wangu.
Sema nini nini?
Unajua siku moja tu tunapiga stori kuhusu maisha yetu ya baadaye, au sio?
Ehe, hapo hapo. Kama mbele ningependa kuwa pasta.
Yaani mnazingua kinoma noma ise.
Oya dogo.
Eti umenihitaji nani dogo?
The Right Wife. The Right Wife. Kuna muda nawaza nifate ushauri wa mama, ila nikifikiri matendo yake nami hata ndani hata kidogo, maana yeye anakesha kwa vilabu, anakunywa pombe, tena yeye wala hajali hata marafiki anapita nao, yeah.
Ah, basi yaishe. Kwanza mimi mwezi ujao nataka kuolewa na Diamond, tupige kolabu kinyama kinoma, yani nikamchene, au sio?
Unamjua?
Ehe, hapo hapo. Kwanza mimi nataka nirudishe penzi langu kwa Zuchu, ila sema ana mieyusho sana, si unajua zile zake, mara hani hani. Ah, hau acha tu, atanitafuta kwa muda wake.
Afu unajua washikaji wangu, nataka kuwa mtu maarufu sana. Nataka kwenda kule United States mwanangu, unaona?
Afu nikakutana kuna jamaa fulani hivi anajiita, kuna jina fulani hivi anajiita yule mwamba. Sema
Yule anaitwa Bididi.
Huyo huyo sasa, Pididi huyo mwamba ise. Huyo huyo sasa.
Afu najua nini baby? Yaani kwa nimekumisi.
Ah, sema ukweli.
Yaani kuliko kitu chochote kabisa hivi.
Mbona hata mimi nilikuwa nimekumisi kabisa.
Ah, we hamna. Yaani muda mwingi nakupigia mara unaniambia kanisani sijui wapi. Da, hadi naboeka wewe.
Ah, hata ukijua sasa nimemdanganya mama nimeenda kanisani.
We, acha we.
Kawaida, si unajua nakupenda mpaka nini.
Simu naita basi kapokea sijui na nani. Vipi?
Nimdanganya nimeenda kanisani. Hello. Hello. Abe mama. Nipo kanisani bado mwalimu wa kwaya hajatoka.
The Right Wife.
Bado hajamaliza. Alafu mama, mchungaji amekusalimia.
The Right Wife.
Sawa basi ngoja mwalimu wa kwaya amalize ndio nitoke. Sawa sawa.
Yaani baby, kumbe mimi naye mchungaji.
Sasa hata si unajua nilimdanganya mama.
Hata kama kudanganya jamani, kwani mchungaji kweli baby? Yaani kabisa hata sura yenyewe kabisa unaona mchungaji hamna kabisa.
Sasa baby, si unajua ni mdanganya mama aenda kanisani. Na hapo labda ameenda kanisani amenikuta siku.
Sema tu hapo umenichanganya. Ila mchungaji, Bwana asifiwe. Ila baby, hapo umecheza kama wewe basi.
Si nakupenda.
Sawa, wewe fanyeje? Ibada imeisha basi. Nenda nyumbani kusiharibike mapema baby.
Au si?
Nakupenda eti eh.
Ai, kwanza mshikaji wangu, kabla uende huko, uniambie mimi nikushongeshe mikongosho miwili.
Kongojo miwili?
Ndiyo.
Ya nini?
Unajua kwa nini? Unaenda kuolewa huko.
Unaenda kuolewa?
Oya mwanangu, miwili haitoshi mwanangu, ukitaka kwenda huko niambie nikuongezee miwili kuwe minne, maana miwili haitoboi.
Mnazingua ise. Mnazingua sana.
Welcome. Karibu, karibu sana. Karibu. Karibu sana. Marhaba za nyumbani.
Salama.
Karibu, karibu, karibu.
Asante, nashukuru.
Kwema nyumbani?
Kwema.
Karibu sana.
Asante mama.
Unaendeleaje huko?
Tuko wazima.
Mwanangu, ungependa kutumia kinywaji gani?
Hamna mama, mimi nipo sawa, usijali.
Nashukuru kwa kufika kwako. Nilifikiri utakuwa na ahadi za ukweli. Hata umefika kwa muda wa mwafaka, mwenzako yupo.
Oh, mama, kuna fomu zangu kama hizi hivi. Kama
Rafiki anapita nao. Yeah. Anajivisha ngozi ya kondoo.
Fomu ndio hiyo hapo nilikutunzia. Usikii fomu hiyo hapo nilikutunzia.
Oh.
The Right Wife. Kuna muda nawaza.
We dada, samahani kidogo.
Umeniita mimi mdogo wangu au?
Nimekuita. Umenihitaji hapo?
Mdogo wangu, sio mdogo wangu tu.
Gari mimi ni dogo. Sasa ngoja nikwambie kenye nimekuitia sister. Unajua wewe ni mzuri. Macho yako nikutazama kama malaika hivi, alafu hapa nyuma wasarai. Yaani hapo, yaani wewe tu wacha.
Wa! Kweli unatokea wapi wewe? Mbona nakushangaa?
Ndio hii mama. Ndio hii, ngoja mimi niwaache.
Kaa kidogo na maongezi nao kidogo.
Ah?
Kaa kidogo.
Ah.
Mbona haraka hivyo?
Mna mama, kuna sehemu nafaa kufika.
Kijana wangu, kama una kumbukumbu, huyu ndio yule binti niliyekwambia anaitwa Hai.
Anaitwa Maya. Maya, karibu sana.
La, kumbe mnafahamiana? Hey, ni watoto. La. Binti yangu, huyu ndiye yule kijana wangu nilikwambia anaitwa
The Right Wife. The Right Wife.
Ah, nakushangaa mdogo wangu. Alafu wewe mdogo hivi mambo hayo nakushangaa sana kweli.
Ngoja nikwambie sisi, unajua ni mzuri sana, alafu pisikali. Ukinikubalia yani mimi nitakupa chochote utakacho katika maisha yako. Yani ukinikubalia mimi. Kwanza unawacheki hichi kiatu cha bei, yani mimi. Yani usione wasiwasi kwangu yani. Ukinikubalia chochote utakacho katika maisha yako na kununulia.
Kijana wangu, huyu ndiye yule binti niliyekwambia umuoe.
Mama. Nimekusikiza. Ila mama, mimi nilikuwa naondoka ukaniita. Kwa hivyo nilikuwa nimepata dharura na kwa kweli sioni kama tunaweza kaongea hayo maneno kwa saizi.
Da, hapa ni kama mama hajamwambia jina langu.
Mgeni?
Na kama hajamwambia, amenijuaje?
Umekaa kimya.
Are you okay? Okay, welcome. Feel at home. Mimi natoka.
Sasa mwanangu, usijali kwa hilo. Naona huyu kijana wangu ana haraka haraka. Ila tu sio na wasiwasi. Kwa ajili yeye ni mtoto wangu, nikishamuongeleza lolote akataagi.
Sawa mama.
Asante mwanangu. Karibu tena. Nimefurahi.
Sawa.
Asante sana, karibu tena.
Asante.
Lich.
Vipi kaka? Karibu.
Mambo vipi?
Safi.
Samahani, umekaa sana?
Nilikuwa naangalia tu muda. Sijui nikuagizie kinywaji.
Okay, sawa.
Waiter. Waiter.
Habari yako?
Salama.
Samahani kaka, nikuhudumie vipi?
Niletee soda. Baridi.
Sawa.
Kaka.
Naam.
Niambie.
Ila ngoja kwanza. Sasa kaka,
Naam.
najua kwa kweli mimi nimeweza kukuita mara hapa. Kikubwa kaka,
Niambie.
mimi naelewa kabisa unafahamu uwezo wangu wa kipato na pia kimaisha. Alafu kingine, kando na baba yangu kuniachia mali, mimi mwenyewe ni mpambanaji sana, ni mtafutaji sana. Okay. Karibu.
Unajua kaka, simu yako imenishtua.
Haya kaka, we mdogo lakini unafurahisha. Mi ngoja nikuage, naelekea kwa mama Mage.
Sawa, siku nyingine.
Sawa.
Haya, kwaheri.
The right wife, she the right wife.
Dada, asante.
Karibu.
Sasa basi kaka, kwa kweli mimi nimeimarika kifedha, kimagari, kimaisha, nipo sawa. Ila sasa kasoro kitu kimoja.
Kipi hicho kaka?
Kaka, mimi sina mke, na wala si eti kwamba sina mke, sijapata mke ambaye nitamuoa awe mke wangu wa maisha. Na sasa hicho ndicho kilifanya mimi niweze kukuita wewe kama rafiki yangu, unisaidie kama rafiki yangu.
Unajua kaka, mimi kwenye mipango zako zote waga na kuaminia, ila kwenye ile kuniambia kuwa unamhitaji mke ni ajabu sana.
Ni kweli kaka. Alafu unajua kitu kingine, nimeshangaa sana. Nakumbuka kwa kama sijakosea, unamkumbuka yule binti ambaye anaitwa Maya?
Maya namkumbuka.
Aha, unakumbuka tumewahi mkuta katika mazingira gani kama unaweza kumbuka?
Ndio kaka, nimekumbuka. Kwenye kile kibaki kwa huko, kabla ufike hapo Mwembeni.
Tosha, unakumbuka. Basi leo
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Wapi shangwe na vigelegele? Wakati huu ningependa kuwakaribisha wanasifa waje watupie nyimbo mbili tatu tuendelee. Wapi shangwe na vigelegele?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ningependa kusimama kwa miguu yetu tumsifu Yesu Kristo. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana leo nampa sifa.
mama sijui walipatanaje, sijui walijuanaje, akamleta nyumbani kunitambulisha kwangu mimi na yeye kwamba awe mchumba wangu. Hivi wewe umekuingia akilini kweli?
Hamna kaka. Ila kaka, nilikuwa na wazo.
Wazo?
Kwanza ningekuuliza kwamba upo tayari kuoa kwa sasa? Ila kwa Maya sikushauri kakaangu. Ila kaka, kwenye huu mtaa ushampata binti yoyote unaweza labda akawa kwa mawazo yako
Bado.
na kwenye mahusiano?
Bado si unanijua.
Sasa kaka, nilikuwa na wazo.
Wazo?
Ndio kaka, endapo ukilitia maanani litakusaidia. Na wazo lenyewe ndio hili. Kuna mpango nataka ukaufanye.
Na mpango wenyewe.
Mwanangu, leo umenifurahisha kabisa pale kanisani. Yaani nimependeza. Yaani nimefurahi. Mwanangu.
Kweli mama. Lakini unajua leo ni siku ya kanisa, mpaka ningeimba ni msifu Yesu Kristo kwa kunipa uhai.
Sasa mwanangu, mama yuko wapi leo sikumuona? Leo hajaja kanisani, lakini baba nimemuona.
Mama hali yake si nzuri mama.
Ni mgonjwa?
Ni mgonjwa na homa inamsumbua, mafua. Angeweza kufika leo.
Pole sana. Atapona, Mungu atamsaidia tu, atapona.
Asante mama. Atapona tu mama. Nishamwombea, Mungu atamponya.
Sawa, Mungu atasaidia tu, atapona tu. Unajua binadamu huwa huugua na kupona.
Kweli kabisa.
Lakini Jumapili ijayo tutakuwa pamoja na yeye.
Atafika.
Sawa.
Haya mama, ngoja mimi niende nyumbani.
Asante sana mwanangu.
Kwa heri.
The right wife.
Karibu tena.
Tutapatana Sunday.
The right wife.
Haya, wasalimie kule nyumbani.
Sawa, na wewe pia.
Haya.
Safari njema.
Sawa.
Sawa.
Kuna muda nawaza nifate ushauri wa mama, ila nikifikiri matendo yake nami hata ndani hata kidogo, maana yeye anakesha kwa vilabu, anakunywa pombe, tena yeye wala haja hata marafiki anapita.
Mama, shikamoo.
Marahaba mtoto wangu.
Uko salama?
Uko salama.
Naona unashona shona vitambaa.
Mimi Naenda chuna chuna vitambaa hapo.
Naomba uniuzie hapa pipi.
Chukua mtoto wangu. Nisimame nikupe. Nikupe hii.
Ni shilingi ngapi?
10.
10. Hii inatosha.
Asante.
Haya.
Barikiwe.
Asante.
Ndio hivyo sasa. Ndio nilikuwa nimesahau. Njia yenyewe ni hapa. Hapo sasa hata sijui saa ngapi pete kasa. Hapo. Asa hapa hakuna kutorosha nini wala nini, kwa safi shua mtoto hapo nipo. Hai. Hey. Au mimi ndio sioni vipi? Hivi unaona hapo ipo mtu kashikilia hapo ipo mkanisa. Mungu wangu polo kanichague Asna.
The right wife. The right wife. Kuna muda nawaza nifate ushauri wa mama, ila nikifikiri matendo yake nami hata ndani hata kidogo, maana yeye anakesha kwa vilabu, anakunywa pombe, tena yeye wala haja hata marafiki anapita nao. Yeah. The right wife.